Moja ya video ambayo ameiposti Juma Lokole, video hii ni ya familia ya Diamond, yani watoto wake na aliyekuwa baby mama wake, yani Zari the Boss Lady akiwa na wanaye ambaye ni Princess Tiffah na Prince Nillan. Moja ya video ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akiwasifia wanaye, lakini Juma Lokole na yeye amekuja akaposti video hiyo hiyo na kuandika moja ya caption ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Juma Lokole na Zari the Boss Lady lao ni moja, kwa sababu Juma Lokole yeye ameposti video hii hapo na kuja kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasema ya kwamba basi kuna watu wazima wenzangu wakiona hivi Zari anasifia wanaye na wanatumia iPhone 14 Pro Max, akaweka emoji za kucheka, akaendelea kwa kusema kwamba wanashikwa na jazba, akaweka emoji za kucheka, akamalizia kwa kusema kwamba ngoja waje na mapovu yao, akaweka emoji za kucheka. Sasa wadau wamekuwa ni wengi, wamekuja na mapovu yao, wameandika komenti zao. Da, watoto hawa kwa kweli wana raha sana. Kila mmoja akiwa na iPhone 14 Pro Max ambazo alinunuliwa na baba yao kipenzi ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini nadhani umemsikia Tiffah na Nillan na mama yao mzazi wakiwa wanazungumza. Hebu tutazame moja ya video hii hapa, alafu tukimaliza kutazama video hii hapa tutatazama maoni ya wadau wamesema nini.
Every time I have to use my code.
Why are you so guys good looking, mashallah? You are so Bubs. You know you're very handsome, mashallah. Look at me. Bubs. Aww, that's my cute baby.
Why haven't I played?
Huh? Hey, mama. Hmm? Hey.
Nafikiria umetazama familia ya Diamond Platnumz, yani Zari the Boss Lady akiwa na wanaye, yani baby mama wa Diamond Platnumz. Kumbuke wawili hawa walibahatika kupata watoto wawili ambaye ni Princess Tiffah na Nillan, ila kwa sasa kila mmoja alipita njia yake, huku mwingine akiwa na Shakibi, huku mwingine akiwa na Zuchu vinavyosemekana, lakini kwa sababu Diamond hajathibitisha hilo, lakini kwa Zari the Boss Lady yeye alishathibitisha kuwa yupo na Shakibi na anampenda sana. Unaona bana, lakini wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia issue hii kuwa wakikutana huwa wanapashana viporo na kadhalika, lakini maoni yamekuwa ni mengi. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba na komwe langu nipo nawaza hii Infinix sijui ni tupe da, watoto wa matajiri wana enjoy jamani. Kaeka emoji za kulia, kaeka emoji za kukimbia. Lakini huyu hapa alianza kwa emoji za kucheka akasema kwamba kuna kupaniki lazima. Hii Tecno yangu ambayo kila dakika na delete vitu ili vingie vipya ndo kabisa nazidi kupaniki jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona unajisemea kimoyomoyo Juma wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siwezi kulea hivi mtoto jamani, mwisho wa siku tukimbizane siku simu kwa mtoto wa kibongo ni bomu na shule hasomi kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu nipe maisha marefu nilee wanangu kama Zari jamani. Akaweka emoji za kumnyoshea mikono, yani amependa malezi ya Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kila mtu atalea mtoto wake kwa uwezo wake. Kaka usitupangie, hatuna tu hela hivyo hivyo, ila tungekuwa nazo tungewapa watoto wetu hata dunia. Tunawapenda du, maanisha nini? Tunawapenda, hatuna uwezo wa kuwapa hata Nokia torch. Akaweka emoji za kucheka na watoto wetu wamelizika jamani. Oh, hehe. Angekuwa na uwezo wa kifedha wangeweza hata kuwapa dunia, kwa sababu wanawapenda kinoma noma watoto wao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba lakini kweli ngoja niwasifie wanangu leo mama leo, maana siwaambiagi maneno kama hayo zaidi ya kuwafokea tu. Huyu naye amesema lazima wasifie kama ilivyo kwa Zari the Boss Lady. Yeye huwa anawafokea tu, hawaambiagi maneno mazuri, hawaambiagi maneno matamu.
Inapaswa tuambie watoto wetu maneno matamu hata kama hatuna pesa, lakini maneno matamu yanafaa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zari watoto wake wazuri mashallah. Lakini huyu hapa akaja akaweka emoji za kucheka akasema mwenzako nisha panic hapa na tekno yangu jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba haiwezekani kabisa, ngoja tulale. Tulale tu, mahubiri ya malezi, ngoja tuwalee tu kwa mahubiri ya malezi. Hizo zilikuwa ni baadhi za komenti ambazo zimekomentiwa katika ukurasa huu wa Juma Lokole baada ya kuposti moja ya video hii hapa. Lakini hebu andika komenti yako hapo chini. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi.